Mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia jioni ya leo ya Disemba 16, 2025 kwa nami Pendo Golton ambaye nakurushia matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa CPA Amos Makalla ameliagiza baraza la madiwani halmashauri ya jiji la Arusha kusimamia vyema makusanyo ya mapato, kuboresha utoaji wa huduma katika vyanzo hivyo, akisisitiza kuwa mapato ndiyo msingi wa halmashauri katika ujenzi wa uwezo wa kuhudumia jamii. Mheshimiwa Makalla ameyasema hayo Jumanne ya leo Disemba 16 wakati wa kikao cha baraza la madiwani jijini Arusha, akiwataka pia kutimiza majukumu yao kwa umoja na ushirikiano pamoja na kuwatumia vyema wataalamu wa halmashauri hiyo katika utekelezaji wa majukumu yao.
Uchaguzi umeisha, ni waombe msingi wa kutimiza majukumu yetu ni umoja. Umoja miongoni mwenu, umoja nilioongelea mahusiano yenu na serikali, umoja wa usaidizi wa wataalamu wenu mlionao. Nyie mmepitia kampeni mbili, mmepitia kampeni za nje, tulipomaliza mkaanza na kampeni za humu ndani. Nani meya, nani naibu meya, wapo ambao hawakuteuliwa, wapo walioteuliwa, na mliobaki mliendelea na kampeni. Sasa uchaguzi umekwisha, mfanye kazi za wananchi. Uongozi ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyie mlio madarakani sio bora hivyo, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kataka uwe. Kwa hiyo ulioko madarakani ni kushirikiana na wale walioonyesha nia hawakupata nafasi, wote mfanye jambo moja, msahau mambo ya uchaguzi. Sasa tuna majukumu ya kuongoza halmashauri ya jiji la Arusha. La pili, mapato ndio msingi wa nyinyi kufanya shughuli zote. Bila mapato hamna. Bila mapato mnaweza msikutane kwa sababu hamna hela. Bila mapato hamwezi kuwahudumia wananchi wenu. Mweke mikakati ya kukusanya mapato, kuvisimamia vyanzo hivyo vya mapato, lakini pia kuboresha huduma kwa huko mnakochukua mapato. Huwezi ukawa unategemea mapato kwenye soko, hamna vyoo, hamna maji, alafu nyewe mnataka mapato tu. Tumia pesa upate. Kwa hiyo mapato yaendane na uboreshaji pia wa huduma katika maeneo mnaokusanya mapato. Jambo la tatu, usimamizi wa miradi iliyo chini ya jiji la Arusha, lakini miradi ambayo ipo katika kata zenu. Jiji la Arusha lina miradi mikubwa, nimeitembelea. Tarehe zilizopangwa kukamilika kwa miradi hii, baraza hili lisimamie miradi hiyo ikamilike kwa wakati. Jambo la nne, kero za wananchi. Nyinyi ni wawakilishi wa wananchi, mliomba udiwani, mliomba kazi ya wananchi. Wale wananchi sasa hivi wanadai, alikuja lini, uliahidi nini, ulisema nini? Na wana visimu hivi, wanarekodi. Kwa hiyo jitahidini. Message yangu kwenu, nendeni mkawashukuru wananchi sasa, nendeni mkafanye nao kazi sasa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewaonya madereva wa mabasi yaendao mikoani wanaoendesha mabasi kwa mwendo kasi na kusema watakaobainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Akiwa kwenye ukaguzi wa magari hayo yaendayo mikoani katika kituo cha mabasi Nyegezi, mkuu wa mkoa wa jamii mkoa wa Mwanza ASP Lwelwe Mpina amewataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Nyinyi ndio mnalinda roho za kwetu na za abiria kwa ujumla wake. Sasa tunawataka spidi zenu, tuko karibu na mwisho wa mwaka, spidi zenu na kuovertake kwenu mfuate sheria za usalama barabarani. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo kila mmoja ahakikishe kwamba pamoja na mazungumzo yenu kwenye basi, amani inatunzwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kunisikiliza, lakini mzingatie sana spidi zenu Na sheria za usalama barabarani.
Tunaenda mwisho wa mwaka kama tunavyosema, huwa kuna vitabia vya baadhi ya madereva kutaka kufukuzana kwa kuwahi abiria. Hapana, tumeeleweshana kwenye basi, tunaendelea kukumbushana kuhusu kabisa kukataa kutenda yale makosa hatarishi. Sidhani kama mpaka sasa hivi bado kuna dereva hafahamu yale makosa hatarishi. Ninawakumbusha tena kwa mara nyingine, acha kufanya overtaking, acha kuyapita magari mengine yaliyoko mbele yako, eneo ambalo unaona halikuruhusu, eneo lenye kona kali, alafu nalipita gari jingine, hujui kilichopo kule mbele, hujui chombo gani kinakuja kule mbele, unakutana na lori. Mwisho wa siku unatusababishia kutokea kwa ajali. Bado kuna madereva wale wanaofikiri bado tuko hiyo dunia, huko tulishatoka. Tafadhalini sana sana sana, epuka kuendesha mwendokasi. Mwendokasi ni zao la ajali. Baadhi ya madereva bado wanafanya hayo matendo. Tunawakumbusha, acheni kufanya hayo matendo. Narudia kuwakumbusha, acheni kufanya hayo matendo ambayo ndio kimsingi limebaki tendo kubwa sana, kufanya overtaking katika maeneo ambayo hayastahili. Kuwahi kufika sehemu haraka ili ukashangiliwe ni wewe kusababisha, kwa maana kusababisha kutokea kwa ajali. Sifa za kupigiwa makofi katika yale maeneo. Tukikubaini huko, tumeshatoa namba za simu viongozi wetu kubwa, mafande wetu, lakini pia namba za simu za sisi ambayo tunaanzia hapa safari. Ukifanya hivyo ujue kwamba tuna mabalozi wetu humo ndani ya basi abiria.
Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama hii leo mwili wake umepumzishwa katika kijiji cha Rwanda, halmashauri ya Mpinga mkoani Ruvuma, karibu na kaburi la mumewe marehemu Leonard Mhagama ambaye alifariki mwaka 2010. Viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi wamehudhuria mazishi hayo yaliyofanyika katika makaburi ya Sentabi. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Daktari Bashiru Ali ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania kuhakikisha tafiti zake zinalenga kuongeza thamani ya mazao ya mifugo ili kukidhi masoko ya nje ya nchi. Daktari Bashiru amesema hayo wakati wa ziara yake kukagua utekelezaji wa majukumu ya taasisi hiyo iliyofanyika Disemba 15 jijini Dodoma, ambapo amebainisha kuwa kufanya hivyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulioelekeza ufugaji wa kisasa, kibiashara na wenye tija.
Tumeelekezwa katika ilani ufugaji wetu uwe wa kisasa, uwe wa kibiashara na uwe wa tija. Mimi niwaombe mambo matatu. La kwanza, tafiti zenu zielekezwe katika kuongeza thamani ya mazao ya mifugo na hasa katika kuuza zaidi nje mazao hayo, kuongeza mauzo yetu ya nyama nje ya nchi kutoka tani 14,000 kwa sasa hadi tani 50,000 ifikapo mwaka 2030. Eneo la pili ninalowaomba mjikite sana ni eneo la tafiti zinazohusu uhimilivu wa nchi yetu na mabadiliko ya tabia nchi. Na mimi nasisitiza eneo la malisho na maji. Tuwe na ushirikiano. Najua kuna chuo chetu cha maji pale Dar es Salaam, kiko Wizara ya Maji, ni chuo cha utafiti, na katibu mkuu ananiambia ndio mheshimiwa amewahi kuwa naibu katibu mkuu kwenye wizara hiyo. Muwasiliane sasa, msemezane, na mimi nitazungumza na waziri mwenzangu mdogo wangu Mheshimiwa Aweso. Lazima tufanye kazi kwa pamoja za kiutafiti pamoja na tume ya umwagiliaji. La tatu ni mkakati wa kuendeleza sekta ya ufugaji wa kuku. Tunataka tubadilishe sekta ya ufugaji wa kuku hapa nchini, na nimeona wasilisho lenu, lakini isibaki Naliendele ina kuku, anaweza akataka mayai kama tuone, tuwafuate wafugaji. Wapo, wako tayari na wanafanya kazi kubwa, hasa vijana na akina mama.
Kama kiongozi wa taasisi, kwa niaba ya watumishi wenzangu, ninachopenda kusema ni kwamba tumemsikia vizuri waziri wetu. Anayoyasema ni yale ambayo tunayaona katika miongozo ambayo inatuongoza katika kufanya shughuli zetu, dira ya taifa, Lakini pia ajenda ya utafiti ya taifa na mikakati mingine. Kwa hiyo sisi kama taasisi tutayafanyia kazi kwa ukamilifu hayo mambo kwa ustadi mkubwa. Ni mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, tunao utaalamu, basi tuhakikisha tunafanya hivyo ili basi malengo ya wizara, malengo ya taasisi, lakini na juhudi za wizara, juhudi za Mheshimiwa Rais ziweze kutimia, lengo kuu likiwa ni kumnufaisha mfugaji, kuongeza tija, lakini kuongeza kipato chake, kipato cha sekta na pato la taifa kwa ujumla.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Igunga IGUWASA imeongeza mtandao wa upatikanaji wa huduma ya maji kwa kuwafikia wakazi wa kata ya Nguvu Moja, kitongoji cha Buliashiri, kijiji cha Mwalala, ikiwa ni kuhakikisha wazazi wote wa Igunga wanapata huduma ya maji safi na salama. Akizungumza katika maeneo hayo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Igunga, ndugu Alexander Ntonge, amesema IGUWASA kwa sasa wamefikia asilimia 97.8 ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi, hasa katika maeneo yote ya Igunga mjini. Hivyo kwa sasa waendelee kufikia huduma katika vitongoji jirani ili wakazi wote wa maeneo jirani wapate huduma iliyo bora ya maji kutoka Ziwa Victoria.
Kuna baadhi ya maeneo hayajafikiwa na mtandao wa maji au hawana maji kabisa maeneo mengine, maana ndio kama maeneo ya shuleni nimesikia, kuna maeneo mengine ya hospitali na kadhalika. Sasa nazapa mhandisi cha kusaidia wananchi. Wananchi wakatai, wakati mwingine changamoto zinatokea na mgao unakuwepo, lakini taarifa nayo, taarifa ikipatikana, hiyo taarifa iwe sahihi. Ikitokea kama ni maji imetokea changamoto ya maji yanakuja huku mchana kuanzia saa 12 mpaka saa 6 maji yatakuwa Mashimba, maeneo mengine yote tunafunga, tunaelekeza nguvu zetu zote hata muda fulani na ratiba fulani. Na mimi nawaahidi nitaifuatilia ratiba mimi mwenyewe. Kama nilivyoongea awali, mimi ni mkazi wa wapi? Wa Mwamashimba. Sawa.
Mkurugenzi ametuahidi kwamba changamoto ambayo tulikuwa tunakumbana nayo hasa maji, kukosekana kwa maji, amesema kwamba analishughulikia na tutapata maji na itakuwa maji ya uhakika.
Tunapata maji yetu ya uhakika kutoka vyanzo vikuu viwili. Tunapata maji kutoka kwenye bwawa letu la Bulenya pale Igogo, lakini pia tunapata maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo niwaombe huu mradi muutunze. Mradi huu muutunze dhidi ya hujuma mbalimbali kama ilivyokuwa maongeo wenzetu, lakini pia muutunze kwa sababu mradi huu mwisho wa siku kufika hapa utawezesha na wenzetu alipoongea Mheshimiwa Diwani uweze kuwafikia. Sasa kama hapo utaleta changamoto, hata wale wa kule mbele kuwafikia itakuwa ni changamoto zaidi.
Kwa sisi ambao ni wakazi tuko karibu na maeneo, basi ni wajibu wetu sasa tuanze kuvuta maji tupitishe majumbani kwetu ili tusiwe tunangojea foleni huku kwenye gari.
Furahi sana, yani tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea maji safi na salama.
Nampa shukrani nyingi sana Mama Samia kwa kutuletea maji. Naishukuru Wizara ya Maji kwa kutufikishia maji.
Maji safi na salama tumepata. Naomba Mama Samia tumpigie makofi mengi sana kwa kuwatuma vijana wake kutuletea maji.
Tunataka tuwekee mita kila mtu, kama umeme ukiisha, mimi mwenyewe zinakatika, naona kwamba umekata, naombwa shilingi kadhaa, nitailipia tena hiyo hela.
Serikali yenu ya kijiji imeamua kumzawadia kwa kuku kwa mambo ambayo anayowafanya, hasa kwa huu wito, kuitikia wito wetu. Kwa hiyo wajumbe wetu wa kata, karibuni ili tumzawadie mgeni wetu wa karibu.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Henry James amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya zote mkoani humo kuhakikisha vituo vyote vya afya vinaanza kutumia mfumo wa kidigitali kwa lengo la kuharakisha utoaji wa huduma na kufanikisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote. Amesema matumizi ya mfumo hiyo yataongeza uwazi, ufanisi na ufuatiliaji sahihi wa huduma za afya sambamba na kuhakikisha wananchi wanapata huduma haraka na kwa usawa bila usumbufu.
Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti na wenye dira ya kweli unaogusa maisha ya watu hasa katika sekta hii ya afya. Ahadi hii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais ya bima ya bure kwa wananchi wote ni ahadi ambayo inatoa ishara ya dhamira ya dhati ya kuhakikisha kuwa huduma za afya ni kipaumbele kwa taifa letu. Sisi kama viongozi watendaji katika ngazi ya mkoa na halmashauri tuna wajibu wa kuhakikisha ahadi hii inatekelezwa kwa vitendo na kwa wakati. Hivyo yatupasa kuwa na maandalizi mazuri, madhubuti na yanayoonyesha uwazi na utayari wa kuhakikisha ndoto hii inatimia. Ndugu washiriki, bima ya afya kwa wote sio tu mpango wa kifedha, Bali ni mabadiliko ya kimfumo katika namna tunavyopanga, tunavyotoa na tunavyosimamia huduma za afya katika nchi yetu. Utekelezaji wake unahitaji uelewa wa pamoja, ushirikiano wa karibu na uwajibikaji wa hali ya juu kutoka kwa watendaji wote wa sekta ya afya kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri hadi vituo vyetu vinavyotolea huduma katika ngazi za jamii kule chini. Aidha, napenda kusisitiza kuwa suala la uwajibikaji, maadili ya kazi na kujitoa kwa watendaji wa sekta ya afya ni vitu muhimu sana katika kuhakikisha mpango huu unasimamiwa na kuleta matokeo tunayoyatarajia. Wagonjwa wanaohudumiwa katika vituo vyetu ni wananchi tunaowatumikia kwa niaba ya serikali. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha wanahudumiwa kwa heshima, utu, weledi na moyo wa kujituma. Bima ya afya kwa wote itakuwa haina maana endapo wananchi watapata changamoto za huduma hii na huduma duni nchini. Lakini pia endapo wananchi watapata huduma duni, pakawa na ucheleweshaji au kukosa maadili katika utoaji wa huduma, bima ya afya itakuwa imepoteza maana yake kabisa. Napenda kusisitiza kuwa utekelezaji wa bima ya afya kwa wote sio tu kwenye sera na miongozo pekee, bali uhitaji utayari wa mifumo, miundombinu, rasilimali watu na maadili ya kweli ya kazi katika kutimiza jambo hili. Kwa muktadha huo, napenda kuwahimiza wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha vituo vyote vya kutolea huduma za afya mkoa wa Iringa vinakuwa tayari kufunga na kutumia mifumo ili kuhakikisha kwamba kila kinachotakiwa kupita kwenye mfumo kinapita kwenye mfumo. Nadhani wazee wa Gotomis hapo wamenielewa vizuri. Mifumo hii ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha tunakuwa na usimamizi mzuri wa huduma, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kunakuwa na uwazi na uwajibikaji, jambo ambalo ni msingi wa mafanikio ya bima ya afya kwa watu wote kama ambavyo kusudio la Mheshimiwa Rais limewekwa bayana. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa kipindi hiki cha upangaji wa mipango ya afya, napenda kuwakumbusha watendaji wote wa sekta ya afya umuhimu wa kutumia takwimu sahihi katika kupanga mipango ya vituo na halmashauri kwa ujumla. Takwimu ndizo msingi wa maamuzi sahihi ya mipango yetu. Bila takwimu, mipango yetu itakuwa ya kubahatisha na haitajibu mahitaji halisi ya wananchi ambao wanayatarajia. Hivyo ni muhimu kuhakikisha takwimu za huduma, magonjwa, rasilimali na mapato zinakusanywa, kuchambuliwa na kutumika kikamilifu katika maandalizi ya mipango ya bajeti katika halmashauri zetu, vituo vyetu vya afya, hospitali zetu mpaka ngazi ya zahanati.
Wadau wote wa afya mko hapa. Tumekuja kujadili kwa kina huu mpango ni nini, tunausikia, details ziko vipi. Kwa hiyo uwe tayari kusikiliza na kuuliza maswali ili tukirudi tuweze kutekeleza. Na tujue kwamba sisi katika gurudumu la utekelezaji wa bima afya kwa wote, sisi ndio ile tunaita ngazi mahususi, kwa sababu kama logistics zote zitafanyika za bima afya, wananchi wakachangia, lakini kama hakuna huduma bora ambayo inatolewa kwa wakati na weledi na kwa uaminifu, hii bima afya kwa wote haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo. Lakini la pili, tutapata mada hiyo kutoka Wizara ya Afya, na kwa unyeti wa swala hili mada hii itawasilishwa na wizara wenyewe, TAMISEMI pamoja kushirikiana na Wizara ya Afya na wako online. Ila mada ya pili tutakuja kuisikia kutoka bima ya afya wenyewe, wako hapa, wametoka makao makuu kwa ajili hiyo. Tutasikiliza namna gani bima ya afya wamejipangaje kama mhimili mwingine. Kwa hiyo tuko hapa leo ndugu zangu kujengeana uwezo na kuwa na uelewa wa pamoja, ili tukitoka hapa basi tukaende kutekeleza kwa pamoja.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kuchagua na kutazama SQF News jioni ya leo. Kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa matangazo haya, nizidi kukukumbusha huduma mbalimbali zinazopatikana ndani ya SQF ikiwemo huduma ya ambulance. Kupitia namba hizo unazoziona, pia unaweza kupiga bure kabisa tu kwa kupatia huduma hiyo popote pale ambapo utakuwepo, bila kusahau kuanzia siku ya jana tarehe 15, siku ya leo, lakini pia mwendelezo mpaka siku ya Ijumaa pale tarehe 19 ndio itakuwa tamati ya kambi ya upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika kule Lumumba Zanzibar. Bado una nafasi, mfikishe mtoto wako au ndugu yako wa karibu mwenye changamoto hiyo akapatia huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Bila kusahau tarehe 21 SQF Cleft Marathon msimu wa 7 tutakuwa na marathon yetu nzuri kule kwa shilingi 35,000. Endelea kujisajili, bado dirisha lipo wazi. Lakini pia tangaza na sisi kupitia 0759999888 tukakufanyia matangazo mazuri na kwa bei nafuu. Mimi ni Pendo Godson, nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.